People really don't even know if Denmark has any legal right to it. But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world. I'm talking about protecting the free world.
Taifa la Ujerumani na taifa la Ufaransa zimemwonya rais mteule wa Marekani Donald Trump dhidi ya jaribio lolote la kusogeza mipaka kwa nguvu baada ya kiongozi huyo kusema yuko tayari kutumia ushuru wa kiuchumi au uwezo wa kijeshi kutoa udhibiti wa Greenland inayotawaliwa na taifa la Denmark. Katika taarifa iliyotangazwa na televisheni kwa haraka, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kuwa matamshi ya Trump yamezua kutoelewana kati ya viongozi wa Ulaya na kuongeza kuwa kanuni ya kutokiukwa kwa mipaka itatumika kwa kila nchi bila kujali iko mashariki au magharibi. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot amesema Ulaya itasimama kutetea sheria za kimataifa ikiwa ni pamoja na kutoruhusu mataifa mengine ulimwenguni kushambulia mipaka ya umoja huo. Akiwa katika kituo cha redio cha Inter nchini Ufaransa, Barrot amesema ingawa hakuamini kwamba Marekani itaivamia Greenland, hali inayotoa ishara ya kuingia katika zama ambazo zinaona kurudi kwa sheria ya wenye nguvu zaidi. Denmark imesema iko tayari kufanya mazungumzo na Donald Trump kuhusu kufanya kazi pamoja kushughulikia maswala yake halali ya kiusalama linapokuja swala la Greenland, huku ikikataa tishio lolote la kutumia nguvu au kulazimishwa. Lars Lokke Rasmussen, waziri mwenye uzoefu wa mambo ya nje wa Denmark, amesema ni kwa manufaa ya kila mtu kupunguza joto katika majadiliano. Denmark inakabiliwa na mvutano maradufu na vitisho vikali kutoka kwa Trump vya kuchukua kisiwa hicho kwa sababu za kijiografia za Amerika, lakini pia madai yanayokuwa kutoka kwa tabaka la kisiasa la Greenland na kutaka uhuru kamili kutoka kwa taifa la Denmark. Waziri Mkuu wa Greenland Mute B. Egede alifanya mazungumzo na mfalme wa Denmark mjini Copenhagen siku ya Jumatano, siku moja mara baada ya matamshi ya Trump kusisitiza hatma ya kisiwa hicho chenye utajiri wa madini na muhimu kimkakati kuangaziwa. Mtoto wa kiume wa rais mteule wa Donald Trump Jr alisafiri kwa muda mfupi kuelekea Greenland siku ya Jumanne katika safari iliyoambatana na wito wa baba yake kutaka Marekani kukisimamia kisiwa hicho na kurejea akijaribu kuchochea hisia kuuzwa kwa Washington. Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen alisema siku ya Jumanne kwamba hawezi kufikiria matarajio ya Trump kusababisha kuingilia kijeshi kwa Marekani katika kisiwa cha Greenland. Mnamo mwaka 2019 aliita matakwa ya Trump kwamba Greenland iuzwe kama upuuzi. Tangu wakati huo kumekuwa na uamuzi wa pamoja wa serikali ya Denmark kujaribu kutuliza ghasia. Greenland ilikuwa koloni la Denmark hadi mwaka 1953, lakini sasa ni eneo linalojitawala la Denmark na mnamo mwaka 2009 ilipata haki ya kudai uhuru kupitia kura. Wanasiasa wa Denmark wanatumai mzozo unaweza kuepukwa kwa mkutano kati ya maafisa wakuu kutoka Denmark na Marekani kujadili sasisho lolote linalohitajika kwa mikataba mingi ya usalama ya baada ya vita vya pili vya ulimwengu iliyotiwa saini na nchi hizo mbili. Marekani ina kambi ya kijeshi katika kisiwa cha Greenland. Kambi ya anga ya juu ya Pituffik, zamani iliyokuwa kituo cha Thule, ilianzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1941.